Yes, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Karibu katika maendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo naamini katika ulimwengu wa Bongo Flava inaweza ikawa kubwa sana ndani ya mwaka 2024 ni hii ya HARMONIZE kukutana ama kupanda jukwaa moja na Ali Saleh Kiba. Tumezoea mara nyingi watu wanaweza kukutana katika matukio ya kiserikali ama hafla za kiserikali, lakini leo tunaenda kuona wakikutana katika jukwaa moja ambalo limeandaliwa na msanii mmoja kati yao. Najua wengi mko na ile shauku ya kuona kipi kitatokea, kushuhudia nini litaendelea katika jukwaa hili, lakini kabla tujafika huko, naomba nikukumbushe jambo moja hivi muhimu sana. Kipindi ambacho HARMONIZE yuko WCB aliwahi kununua ugomvi wa Ali Saleh Kiba na Diamond Platnumz. Kipindi ambacho competition ya kimasoko kimuziki iko juu sana, na tunafahamu HARMONIZE alikuwa ndiye right hand man wa Bwana Diamond Platnumz, kwa maana ndiye aliyekuwa mkono wa kuume wa Diamond Platnumz. Vivyo hivyo kwa yale mabomu yote ambayo yanaenda kwa Diamond Platnumz, na yeye alikuwa anayavaa kwa kulinda ama kuheshimu nafasi ya baba yake. Alivyoondoka ni kama tayari alishaanza kutengeneza utawala wake binafsi, which is good, kwa sababu unapokuwa chini ya mtu lazima ufuate matakwa na taratibu ambazo mtu huyo ameziweka, na ndio kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaua mziki wetu, kwa sababu tuna mauadui yule wa kurithishana. Ni mtu ambaye unabifu naye lakini hamjawahi kufanyiana jambo lolote baya ambalo linaweza likawa ni ishara ya moja kwa moja ninyi kujenga beef kati yenu. Lakini baada ya kuondoka alitengeneza himaya yake, na mara ya kwanza moja kati ya picha kubwa ambayo ilienea sana mwaka 2022 ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Bwana HARMONIZE amepiga picha ndani ya ndege akiwa na Ali Saleh Kiba. Ili trend sana ile picha, na Jablant ni mtu pekee ambaye alifanikiwa kuipiga picha hiyo, watu wakiwa wawili. Lakini bado mwaka 2023 tukaja kuona tena kitu kikubwa ambacho HARMONIZE alikifanya mara baada ya kumkumbatia Ali Saleh Kiba baada ya kufanya performance kule Zanzibar. Nayo ilikuwa ni moja kati ya video ambayo ilienda viral sana. So mara nyingi HARMONIZE amekuwa akiimba nyimbo za ALIKIBA na akisema kuna baadhi ya nyimbo ambazo anatamani mfalme aje atumbuize katika ndoa yake na Kajala. Kwa bahati mbaya ndoa haikuwa. Sasa this time around DC wa Instagram Mwijaku naye ameamua atumie mwanya huo huo, nafasi yake hiyo hiyo ya ukaribu na watu hawa wawili kuweka wazi ama kuwakutanisha katika jukwaa. Tunafahamu leo ni siku ambayo Ali Saleh Kiba anaenda kuadhimisha miaka 20 kwenye game tangu ameanza muziki. So ameandaa moja kati ya pati kubwa ama tamasha kubwa ambalo linahusisha viongozi wengi, lakini pia wasanii kibao, huku rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akiwa ndiye mgeni rasmi, lakini pia kuna mgeni kutoka Wizara ya Mawasiliano na Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, lakini vile vile wasanii kibao. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamealikwa na ALIKIBA amemwandikia ujumbe mzuri sana huku akimwambia kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao ni mashabiki zangu na wananikubali vibaya mno, ingawa kwangu haokoti, lakini bado ananikubali vivyo hivyo, na yeye atakuwepo kwenye 20 ya King. Mwijaku akasema leo nitaomba Konde Boy ahudhurie shughuli ya miaka 20 ya King Kiba, sababu wao ndio icon wawili waliobakia katika muziki wetu. Inshallah atahudhuria kwa namna moyo wake wa upendo kwa muziki huu inshallah. Amezungumza kwamba yeye kama Mwijaku tunafahamu huyu ni chawa pekee ambaye anaingia pande zote mbili ama mpaka tatu wakati mwingine. Anaishi vizuri na ALIKIBA, anaishi vizuri na HARMONIZE, lakini pia hana matatizo ya kuuana na WCB, alishawahi mpaka kufanya kazi nao. Sasa leo amesema ataongea, atazungumza na HARMONIZE ili aweze kuhudhuria katika miaka 20 ya ALIKIBA kwenye game, na amesema kwa kuwa anamfahamu na namna alivyokuwa na roho nzuri na ya upendo, basi kwa vyovyote anaweza akahudhuria katika tamasha hili. Hii ni habari kubwa sana ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri. Imagine mafundi wa sauti watupu wanakutana Katika jukwaa moja, na ukiangalia hawa ni watu ambao wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye ile live performance ndani ya Tanzania. Kwa maana itapigwa ngoma, zitapigwa live na kila mmoja atashuhudia. Sambamba na hili, Mwijaku ameongeza kitu hapa kwamba hawa ndio icon wawili waliobakia katika muziki wetu. Hii tafsiri yake ni kwamba akitazama ama akiangalia kwenye muziki wetu kwa sasa, wasanii ambao wanawaona wanaweza kaiwakilisha vizuri Tanzania basi ni Ali Salehe Kiba pamoja na HARMONIZE Konde Boy. Sasa hii kidogo ndio inayokuja kuleta vita sana, na tunafahamu hawa watu bwana ni watu ambao kila mmoja ameshakuwa na fan base yake, lakini vivyo hivyo kwa upande wa pili nako pia kila mmoja amekuwa na nguvu yake. Kwa kumwambia ama kutuambia kwamba ukitaja Bongo Flava basi ama ukimuona ALIKIBA, ukimuona Konde Boy HARMONIZE, basi unapata tafsiri halisi ya Bongo Flava. Hii ni sehemu ambayo kidogo inaweza ikaleta shida na contradiction kubwa sana, na ndio maana upande wa pili wamekuwa wakiiposti hii na kuonyesha ni kwa namna gani Mwijaku amewakosea. Na kizuri ni kwamba Tanzania kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza jambo ambalo anaamini ni sahihi kwake. Kikubwa tu ni kuzingatia kutovunja sheria. Sasa hapa Mwijaku ameonyesha dhahiri ni kwa namna gani yeye anawapenda hawa watu wawili na kuwasifia. Vivyo hivyo watu wengine wanaposifia pande zao hatakiwi kuwa crash, wala yeye mwenyewe Mwijaku hatakiwi kuingilia kati ama kuwazuia kwa namna yoyote ile, kwa sababu na wao watakuwa wanatumia haki yao ya msingi na ya kikatiba kabisa ya uhuru wa kuzungumza ama uhuru wa kuongea, jambo ambalo ndani ya nchi ya Tanzania kidogo limekuwa likipambaniwa kwa hali ya juu sana. Lakini swali ambalo linabaki katika mioyo na ya watu wengi na fikra za watu wengi wapenda burudani ni kwamba je, HARMONIZE atakwenda vipi? Ratiba inamruhusu? Na kwa namna tunavyoangalia leo Jumamosi, hakuna tukio lolote kubwa ambalo linaendelea zaidi ya hii ambayo ameiweka Bwana Mfalme Ali Salehe Kiba. Kwa vyovyote, asilimia kubwa ya wasanii ambao wamealikwa wanaweza wakajitokeza, lakini pia wale ambao hawajaalikwa na wanaamua kwenda kushow love, basi yawezekana pia vile vile wanaweza wakajitokeza. Ukipita kwa HARMONIZE kwenye peji yake hajaposti chochote zaidi, ameonekana asubuhi akiingia gym pamoja na mpenzi wake, lakini pia ameposti kwenye official post video, I mean ngoma ya Ibra, huku akisema mtaani watu wanahitaji official video. Kwa kuna uwezekano kuna maandalizi ya official video ya Dharau, nyimbo ya Ibra ambayo amemshirikisha HARMONIZE, kwamba muda wowote inaweza ikatoka. Na kwa kuwa yeye ameshazungumza na amekuwa akimpa pongezi Ibra kwa kuendelea kufanya mapambano, kuendelea kufanya poa na kuwa ni moja kati ya vijana ambao lazima Tanzania watazame kwa jicho lingine, basi ameweka pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anampongeza Ibra kwa kutengeneza moja kati ya major hit song kwa sasa mwaka 2024, na hii ndiyo maana halisi ya comeback kama yeye alivyozungumza. Wewe una maoni gani juu ya hili? Tutamuona Konde Boy leo. Endelea kukaa karibu na Hatua TV kwa sababu nitahakikisha na kujulisha kila jambo, kila kitu na kila hatua kwa jambo litakalojiri leo. Mahususi kabisa, tunaingia mapema kabisa mahususi kwa ajili ya show ya Mfalme. So endelea kukaa nasi karibu, endelea kutufuatilia maana mambo mengi na mazuri yanakuja kupitia Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.